Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Niseta Asenga. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali alichonipa tena siku ya leo kusimama hemani mwake. Haleluya watu wa Mungu. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gidion pamoja na mama mtumishi kwa kibali alichompa cha kusimama katika kanisa la Mlima Moria. Tumemwona Mungu kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Tuna kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kushukuru watu wa Mungu ambao wamepata kibali cha kuweza kufika hemani mwa Bwana siku hii ya leo. Wako waliotamani kuwa mahali hapa kama ulivyokuwa, lakini hawakuweza. Lakini wewe Mungu amekupa kibali cha kuwa hemani mwake. Hebu mpigie Mungu vigelegele na shangwe kwa kibali alichokupa cha kuweza kufika hemani mwake. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia katika kipindi cha channel ya Gidion Online TV. Tunawakaribisha sana sana majira haya kwa ajili ya neno. Karibuni watu wa Mungu, karibuni kwenye ibada, mumuone Mungu kwa namna ya ajabu na kwa jinsi ya ajabu. Yuko Mungu mahali hapa anatenda mambo makuu na ya kutisha. Tunawakaribisha sana, usipende kuendelea kutazama katika media. Tunakukaribisha katika kanisa la Mlima Moria lililoko maili 6. Karibuni sana wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame, tufunge macho yetu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema, nguvu, uweza na mamlaka, naliinua jina lako na kulibariki nikisema ni asante hata kwa ajili ya sana majira haya Bwana, ambao umetupa tena kibali cha kuwa hemani mwako Bwana. Asante Yesu hata kwa ajili ya watoto wako Mungu mfalme wa amani, ambao umewapa kibali cha kuwa mahali hapa, hata wale wanaoenda kutazama katika kipindi cha Gidion Online TV. Mungu mfalme wa amani, tunawabariki kwa kuwa Mungu umewapa kibali cha kuendelea kufuatilia katika mitandao yetu Bwana. Baba, zaidi tunaalika Roho yako Mtakatifu atamalaki mahali hapa, atamalaki na nguvu na uweza na mamlaka. Baba, tazama sina chochote cha kusema sana majira haya Bwana, ila nakualika Roho yako Mtakatifu uingie ndani yangu, useme nami. Sema na watoto wako hawa Mungu mfalme wa amani. Tazama Mungu, sema na masikio yao ya rohoni Bwana, kwa kupitia neno hili Bwana, lisipotee bali likafanyike uzima juu ya maisha yao. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kichwa cha habari cha somo letu siku ya leo inasema tamani Yesu aingie ndani yako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Wewe mtu wa Mungu uliofika mahali hapa siku hii ya leo, tamani Yesu aingie ndani yako. Tamani Yesu afanye makao ndani ya maisha yako. Tamani Yesu aingie ndani ya nyumba yako. Tamani Yesu aingie juu ya watoto wako. Haleluya kanisa. Yesu akiingia ndani ya moyo wako na akafanya makao, hakuna magonjwa yatakayotajwa kwako. Hakuna umaskini utakayotajwa kwako. Hakuna mauti itakayotajwa kwako. Ni wewe tu. Umeamua kufika mahali hapa kanisa la Mlima Moria. Je, umejipangaje? Unatamani Yesu aingie ndani yako? Unatamani umuone Yesu ili uache changamoto ulizokuja nazo mahali hapa? Unatamani umuone Yesu ili uache magonjwa uliokuja nayo mahali hapa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wewe uliofika mahali hapa, hebu tamani Yesu aingie ndani ya moyo wako ili uweze kumuona Yesu. Hata wewe ambao unaangalia katika kipindi cha Gidion Online TV, tamani Yesu aingie ndani ya maisha yako ili uweze kuvuka katika mapito unayopitia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hebu tukafungue katika kitabu chetu Ufunuo 3, Ufunuo 3 sura ya 20 hadi 21, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake. Nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti Cha enzi kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Haleluya, watu wa Mungu. Fungua moyo wako sana majira haya. Yesu anakuambia fungua wako, aingie ndani yako, ale pamoja na wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Fungua moyo wako, aingie ndani yako, aweze kuondoa magonjwa yanayokutesa. Fungua moyo wako, aingie ndani yako, aweze kuondoa umaskini ulio nao. Haleluya, wateule wa Mungu. Tumekuwa tukipita katika changamoto nyingi za maisha. Tumekuwa tukizunguka hapa na pale, lakini hatutamani kufungua mioyo yetu ili Yesu aingie ndani yetu aweze kutuponya. Tumekuwa tukiteswa na magonjwa kwa muda mrefu, lakini sana majira haya Yesu anakuambia fungua moyo wako, aingie ndani yako, aweze kuondoa magonjwa, aweze kuondoa utasa uliokuwa nao, aweze kuondoa umaskini uliokuwa nao, aweze kuondoa mateso yanayokusumbua kwa miaka mingi. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, usitamani kurudi kama ulivyokuja. Haleluya, watu wa Mungu. Tamani kurudi na uzima, tamani kurudi na uponyaji. Yamkini uko watoto wanaokutesa hawaelewi kitu shuleni, yamkini ni ndoa. Hebu fungua moyo wako kama neno la Mungu linavyotuambia mahali hapa. Tufungue mioyo yetu ili tuweze kupokea. Haleluya, wateule wa Mungu. Umekuja mahali hapa, fungua moyo wangu, ongeza kiwango chako cha imani. Usikae mahali hapa ukisubiri mtumishi wa Mungu Gidion aje akuone ili uweze kupata uponyaji. Haleluya, watu wa Mungu. Ni wewe umtazame Yesu wa mahali hapa anayeponya. Haleluya kanisa. Yesu ndio anayeponya kwa kupitia mtumishi wa Mungu Gidion. Lakini wewe unapofungua moyo wako ukakipandisha kiwango chako cha imani, hakika mtumishi anapofika mahali hapa anakuambia, mama, una teso hili 1 2 3, ndoa yako ina changamoto 1 2 3. Ni nini? Umepandisha kiwango chako cha imani, umefungua moyo wako ukamwambia Yesu, karibu ndani yangu, natamani sikia leo hata kwa kupitia neno hili Yesu umeniambia nifungue moyo wangu ili uingie ndani yangu. Sana majira haya naenda kufungua moyo wangu ili niweze kukuona Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu, kanisa, hutarudi kama ulivyokuja mtu wa Mungu. Ni lazima utaondoka na uponyaji, ni lazima utaondoka na uzima. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wako wanaotamani kuja mahali hapa lakini hawawezi. Wengine wako magerezani, wengine wako mahospitalini, hawajaliona jua, hawajui mchana wala usiku. Wengine wako vitandani wamevunjika. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lakini wewe Mungu amekupa neema, una uzima, una afya. Haleluya, wateule wa Mungu. Umeamka salama, umeweza kuja mahali hapa, umefika mahali hapa salama. Haleluya, watu wa Mungu. Wako walioamka kama wewe ulivyoamka, wanatamani kufika mahali hapa. Wengine wameenda kwenye shughuli zao, lakini wamepata ajali. Wengine wamekufa, wengine wamevunjika. Lakini wewe Mungu amekupa neema na kibali, uko mahali hapa siku ya leo. Hebu mshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Haleluya kanisa. Ni jinsi gani Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anavyotupenda. Ni sisi tufungue mioyo yetu, tuendelee kuchuchumilia ili tuendelee kumuona zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Mstari wa 21 anasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda na kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Haleluya kanisa. Yeye atakayefungua moyo wake kwa uaminifu atapewa kuketi kiti cha enzi pamoja na Baba. Haleluya watu wa Mungu. Huyu ni Yesu anasema yeye aliyeshinda mauti msalabani akapewa fursa ya kuketi kwenye kiti cha enzi pamoja na Baba yake, pamoja na kudhihakiwa, pamoja na kutemewa mate, pamoja na kufedheheshwa, bado aliendelea kusema hakika yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayenishindia mauti. Haleluya, watu wa Mungu. Nawe uliokuja mahali hapa siku hii ya leo, hebu amini ya kwamba yuko Mungu atakaye kushindia mauti. Yuko Mungu atakaye kushindia katika teso unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa kamwe. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa kamwe. Ni wewe je, umemwendeaje? Umefika mahali hapa, je, umemweleza changamoto iliyokuleta mahali hapa? Umepoteza nauli yako kuja kanisa la Mlima Moria. Je, umemwambia Mungu, tazama ninavyoenda kanisa la Mlima Moria, nina changamoto 1, 2, 3, naomba nikifika pale Yesu nikuone wewe. Haleluya, wateule wa Mungu. Hakika utamuona Yesu hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Hebu tukafungue tena katika kitabu chetu cha Mathayo, Mathayo 10 mstari wa 28. Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 22, samahani. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Unavyotamani kuufungua moyo wako Yesu akaingia ndani yako. Unavyochukua hatua ya kusema ya kwamba mimi nimeokoka, utachukiwa na wengi. Sio marafiki, sio ndugu, sio jamaa, sio mke, sio mume, sio watoto. Haleluya, watu wa Mungu. Kama hawana neema ya wokovu kwenye familia yako, hakika watakuchukia. Na ndio maana anakuambia ya kwamba utachukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Mtu wa Mungu, jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka. Jina la Yesu ni jina lenye uweza. Unavyolitaja jina la Yesu, kuzimu inatetema. Haleluya, watu wa Mungu. Unavyolitaja jina la Yesu, waganga, Freemason wanatetemeka. Yamkini kwenu hakuna mtu aliyeokoka. Wengine ni waganga, wengine ni Freemason. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wengine ni wachawi. Leo hii Mungu amekupa kibali cha kuweza kumjua Yesu. Umetoka kwenye ile familia yenye makando kando, ukaamua kulitaja jina la Yesu, ukaamua kumkaribisha Yesu aingie ndani yako. Ni wengi watakuchukia, watu wa Mungu. Haijalishi ni marafiki wale ambao ulikuwa unakunywa nao, mnapendana, mnaenda kila mahali wote, lakini unavyochukua hatua ya kumtafuta Yesu, unavyochukua hatua ya kusema mimi nimeokoka, naacha kunywa pombe, naacha kwenda kwa waganga. Haleluya, watu wa Mungu, ni lazima watakuchukia. Ni kwa nini? Utakuwa unaharibu kazi zao. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Utakuwa unaharibu kazi za waganga, utakuwa unaharibu kazi za wachawi kwa kutumia jina la Yesu. Utakuwa unaharibu kazi za Freemason. Kwa hiyo hakuna atakaye kupenda unavyoamua kuokoka. Hakuna atakaye kupenda utakavyoamua kulitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni lazima utachukiwa tu. Familia itakutenga, ndugu watakutenga, lakini usiogope. Usiogope, kwa maana yuko Yesu mwenye upendo ule wa agape. Yuko Yesu anayeponya. Haleluya, watu wa Mungu. Yuko Yesu atakaye kubeba utakapopita katika changamoto kama hizo.
Yuko Yesu atakaye kubeba utakapopita katika changamoto za watu kukukataa, watoto kukukataa, mume kukukataa, ndugu kukukataa, mpaka ukoo kukukataa. Lakini mpende Yesu kwa sababu Yesu wetu anatupenda. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu hajawahi kutuacha. Pamoja na changamoto tunazopitia na shida tunazopitia, lakini tunamuona Yesu akitupigania na kututetea kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusiogope kutengwa na marafiki, tusiogope kutengwa na ndugu na jamaa. Tuendelee kuweka tumaini letu kwa Yesu. Tuendelee kufungua mioyo yetu, Yesu aendelee kukaa ndani yetu. Yamkini kwenye familia yako unatakiwa uwe mganga, unatakiwa uwe mchawi. Leo umewaambia kwamba naokoka, leo umeamua kulitaja jina la Yesu, hawatakuacha mtu wa Mungu. Na ndio maana unasema ya kwamba unavookoka ndivyo unavyotangaza vita. Unavookoka ndivyo unavyofungulia malango. Kuzimu inakutafuta, wakuu wa ukoo wanakutafuta, waganga wanakutafuta, wanasema mtu wetu yuko wapi? Huyu alikuwa wa kwetu, anataka kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusiogope, yuko Yesu anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee na kitabu hicho hicho, Mathayo 10 mstari wa 28, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hebu mshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi, kwa sababu anaendelea kututia moyo, anaendelea kututia nguvu ya kwamba tusiogope wauao mwili. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mganga atacheza na mwili wako, kuzimu itacheza na mwili wako, lakini ukiwa umesimama kwa uaminifu kwa Yesu, hataweza kugusa roho yako. Haleluya, watu wa Mungu. Anayeweza kugusa roho yako ni Yesu peke yake. Ndiye anayeweza kuutoa uhai wako, ndiye aliyekuumba na ndiye anayeweza kukuua. Haleluya, watu wa Mungu, na wala sio mganga. Usiogope wanaokuambia ya kwamba imepanda imeshuka. Hapana, we mtazame Yesu. Hata kama sio mlima Moria, tembea kifua mbele, mwambie Yesu, mimi ni wako, nimeamua kufungua moyo wangu uingie ndani yangu, nimeamua kufungua milango yangu uingie nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tamani Yesu aende na watoto wako shuleni. Tamani Yesu aende na wewe kwenye biashara yako. Tamani Yesu aende na wewe kwenye kazi yako. Usitamani kwenda na mganga kwenye kazi yako, mtu wa Mungu. Usitamani kwenda na irizi kwenye biashara yako. Usitamani kwenda kwenye ofisi na irizi. Haleluya, wateule wa Mungu. Tamani Yesu aende na wewe kwenye ofisi yako. Tamani Yesu aende na wewe kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Watoto wetu, ukifungua moyo wako, Yesu akaingia ndani yako, anaingia mpaka kwa watoto wako, anaingia mpaka kwenye elimu, anaingia mpaka kwenye ndoa. Haleluya, wateule wa Mungu. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Watafundishwa na Bwana endapo tu utafungua moyo wako, Yesu akaingia ndani yako. Akibisha hodi akukute uko tayari. Haleluya, watu wa Mungu. Akija akukute wewe ni mtu wa maombi, wewe ni mtu wa kulisoma neno. Haleluya kanisa. Hakika shetani hata kusogelea. Lakini akija kwako akikuta bia zinagongana kule ndani, shetani anapata nafasi ya kuingia. Lakini mchana wa leo, Mungu ambaye, mtu wa Mungu ambaye amekupa kibali cha kuweza hapa, imani yako ni kidogo kiasi gani? Neno la Mungu linatuambia kwamba hata imani yako ikiwa ndogo kama punje ya haradani, hakika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Umeacha vyote ukaamua kuja mahali hapa ukiamini kwamba yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeokoa.
Mchana huu wa leo, kwa kupitia neno hili hili, usiliache mahali hapa ukaondoka kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Hebu tukafungue tena katika kitabu chetu cha Yohana. Yohana 14 mstari wa 23. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 23, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi ya hali ya juu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu pekee anayeongea. Anasema ya kwamba akaniambia, mtu akinipenda akalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mchana huu wa leo, mtu wa Mungu, tamani kumpenda Yesu. Usitamani kupenda marafiki wasio na maana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata wakikutenga, wakikukataa, usitamani kuwapenda. Tamani Yesu ambaye atafanya makao ndani yako, ambaye atafanya makao juu ya familia yako, ambaye atafanya makao juu ya biashara yako. Haleluya, watu wa Mungu. Tutamani kumpenda Yesu mchana huu wa leo. Tutamani Yesu afanye makao ndani yetu. Tukimpenda Yesu atafanya makao, ataingia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Tukimpenda Yesu tutaacha magonjwa mahali hapa. Tukimpenda Yesu tutaacha mauti mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haijalishi wamekudhihaki kwa miaka mingapi, wakasema tazama yule ni maskini, anafanya biashara lakini hakuna anachokifanya. Mtazame Yesu, mtu wa Mungu. Yesu wetu hajawahi kushindwa kamwe. Haijalishi wamesema watoto wako hawaelewi shuleni, wewe usimwangalie mwanadamu, mtazame Yesu. Mwambie mchana huu wa leo, Yesu, niko mahali hapa, ninatamani sasa watoto wangu waelewe, ninatamani sasa ndoa yangu ikaimarike, ninatamani biashara yangu idumu. Haleluya, watu wa Mungu. Tukimtazama Yesu kwa uaminifu, atafanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Shetani hatapata kibali, mizimu haitapata kibali, Freemason haitapata kibali, wachawi na waganga hawatapata kibali. Ni wewe tu. Mchana wa leo umejiandaje? Umemwambiaje Yesu kwa kupitia ili neno la siku hii ya leo? Umemwambia Yesu, niko tayari kwa ajili ya kukupokea ingie ndani yangu. Yesu, niko tayari kwa ajili ya nyumba yangu. Yesu, niko tayari kwa ajili ya kazi yako. Haleluya, watu wa Mungu. Wako wa Mungu, wako watu waliopakwa mafuta kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, lakini wameona kazi ya Mungu haina maana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hakika Yesu atakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Anajua ya kwamba wewe ni mtumishi wake hata kabla hajakuumba. Haleluya, wateule wa Mungu. Alijua ya kwamba wewe utamtumikia. Alijua ya kwamba wewe utaifanya kazi yake. Alijua ya kwamba wewe utakuwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ashukuriwe Mungu kwa mtumishi wa Mungu Gidion tuliompewa madhabahu katika madhabahu ya Mlima Moria. Ni watu wengi wameponywa wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata wale ambao mnaoangalia katika kipindi cha Gidion Online TV, tunawakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria. Hakika utamwona Mungu kwa viwango vya juu. Mtu wa Mungu, ukifika mahali hapa siku kama ya leo, Jumapili, Jumatano, unakaribishwa katika madhabahu ya Mlima Moria ili uone Mungu anavyotenda katika madhabahu hii. Haleluya, watu wa Mungu.
Na utamani hiyo siku ufungue moyo wako, Yesu aingie ndani yako, ili nini? Ukapate kuondoka na uzima. Yamkini una mgonjwa wako yuko nyumbani, yamkini una mtoto wako amekuwa kichaa, yamkini una ndugu yako yuko gerezani, umeshahangaika lakini hujapata suluhisho la maisha yake. Karibu katika madhabahu ya Mlima Moria, hakika utamuona Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuna kila sababu ya kujivunia madhabahu ya Mlima Moria. Hata mimi nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Sikuwa nilivyo, watu wa Mungu. Hakika nimemwona Mungu kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Nawe pia leo kwa kupitia hili neno usiliache mahali hapa. Neno ni uzima, neno linaponya, neno linaokoa, neno ni upanga ukatao kuwili. Usikubali libaki mahali hapa, mtu wa Mungu. Ondoka nalo. Mwambie Yesu, nimelisikia neno. Hata ukifika nyumbani lirudie tena. Mwambie Yesu, nakukaribisha ndani yangu, nakukaribisha kwenye nyumba yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Hakika tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Basi nakusihi wewe uliofika mahali hapa sana majira haya, usikubali Yesu akaondoka ndani yako. Fungua moyo wako, fungua milango ya nyumba yako, mwambie Yesu, karibu nyumbani kwangu. Yesu, karibu kwa watoto wangu. Yesu, karibu kwenye biashara yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Hakika hata nyamaza. Basi tufunge macho yetu, tuinamishe vichwa vyetu, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu ketie kiti cha juu mahali palipoinuka, ninasema asante Jehova Yire. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya neno lako uloachilia sana majira haya. Baba, ninakushukuru nikisema ni wewe tu Bwana. Usiliache Mungu wakaondoka kama walivyokuja, bali waondoke na uzima, mfalme wa amani. Kila aliyofika mahali hapa Baba, akafungue moyo wake, akakuone kwa namna ya ajabu na kwa jinsi ya ajabu. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.